Unyanyasaji wa kingono kiukweli upo kila sehemu. Nashukuru Mungu, sijui ni nini, lakini unajua pale mimi lebo niliotoka ilikuwa na wanaume wengi, wanawake ilikuwa ni meneja, yes, na mimi. Kwa hiyo kuna wakati nilibadilisha ni maisha yangu ilikuwa kama mwanaume, nilikupo yani sijui nisemeje, lakini sikuwa na mzunguko wa wanawake. Kwa hiyo hata mimi nikawa mavazi yangu navaa kiume, tabia zangu, yani hata ukinikuta mkao wangu huwezi kunikuta nimekaa kikike, mpaka wenyewe wananiambia wewe kaa kikike, yani siwezi. Kwa hiyo hiyo pia nadhani ilinisaidia mimi kuto kupitia sana hayo mapito ya unyanyasaji wa kingono. Hilo nashukuru Mungu kiukweli lilinisaidia. Hayo yalitokea mtandaoni, lakini kiukweli kabisa si yule ni mtu ambaye sikuwahi kuwa na mazoea naye. Hata ile tunakaa tunapiga stori ni jambo ambalo kwetu halikuwepo. Yani ni ile kwamba kuna mishe fulani, hata yeye akiona nimemfuata anajua kabisa huyu ana jambo anataka kuniambia, anakwambia vipi, anajua kwa sababu akaja na jambo. Kwa hiyo nilikupo sina mazoea naye. Hata wakati natoka zile taarifa mtandaoni, kiukweli zilikuwa zinanishangaza na sijui alikuwa anazipokeaje, na bila shaka alikuwa anaamini labda mimi ndo ninawaambia hao watu, lakini hakukuwa na mahusiano hayo yoyote kabisa.
Lakini kama mwanamke, pengine labda changamoto ya mguu, hakuna mtu ambaye afahamu kama Anjella ana tatizo la mguu. Unadhani kama mwanamke imeathiri vipi heshima yako wewe?
Kuna kutengwa, hayo niliyapitiaga zamani, unajua. Kuna wengine watakwambia, unajua mtu anaona una sauti nzuri, atakwambia niongeze sauti nyimbo hii, labda nifanyie jambo hili, lakini kwenye kushuti anachukuliwa mtu mwingine anashuti. Ilikuwa inaniumiza, lakini nilijitahidi kulizoea, japo nilitumia muda mrefu sana, lakini nilijitahidi kulizoea hilo jambo. Nashukuru Mungu kwa sasa hivi ni jambo ambalo kidogo alinipe shida. Mtu akisema kwamba ananichukulia vibaya, mimi sitaki kumweka kwa upande huu kwamba huyu kanichukuliaje. Kama kuna sehemu pia niliendaga kwenye mashindano, waliniambia umeimba vizuri, lakini alinyoosha mkono kwenye mguu wangu. Kwa hiyo ilinigusa, lakini nikasema ngoja nijikaze kwa sababu nilikuwa bado ninaimba.